Baba yetu wa mbinguni, jina lako tukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako lituku. O Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe jaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea,
Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu,
kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Baba
yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea,
usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Tumshukuru Mungu.
Baba Mungu mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka.
Baba, tunakutukuza Bwana Mungu wa majeshi. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu.
Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunakushukuru kwa asubuhi hii ya leo, tunakutukuza kwa neema yako.
Asante Mungu wa mbinguni, asante mfalme wa amani, asante mwenye enzi wa Yakobo, asante mkuu wa wakuu, Bwana wa mabwana.
Asante Bwana Yesu, maana ni kwa neema yako tu Baba umeachilia kibali na uweza juu ya maisha yetu.
Asante kwa kuwa wewe ni kinga, nguzo, neema. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mwokozi, tunakushukuru Mbarikiwa, tunakushukuru mwenye enzi.
Baba, umekuwa pamoja nasi, hujatuacha wala hujatupungukia.
Wewe ni Baba wa mbinguni. Baba ushushie baraka, Baba ushushie neema, Baba ushushie mambo makubwa, ufanyie mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
E Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye huruma, Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante Bwana Yesu.
Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakuinua na kutukuza, tunakuabudu na kuinua, tunakutukuza na kuabudu, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu mshindi, Mungu ufanyie mambo makubwa kwa jina lako Yesu Kristo.
Tunakushukuru mfalme wa wafalme, tunakushukuru Mungu wa miungu. Baba, tunakuinua, tunakusujudia, tunaliinua jina lako takatifu, jina lenye uweza, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega. Tunasema asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako.
Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu in Jesus name.
Amina.
Amen. Amsheni maombi yenu 12, ngoja tuyaunganishe. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuheshimu. Asante Baba kwa ajili ya sisi watumwa wako, tunakuja mbele yetu Baba, tunaomba utuongoze kunena maneno yako, kufundisha neno lako kwa usahihi.
Tunakushukuru Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Baba mfalme wa wafalme.
Utuongoze sisi watumwa wako, tusinene vyovyote visivyo sahihi kwenye kutamka, kwenye kuomba, kwenye kuzungumza, wala kwenye kufanya chochote kile. Tunapoyainua maombi haya 12, Baba, tunaomba ukatujibu, tunaomba ukatutendee, tunaomba ukatuoneshe majibu yako Baba. Tunaamini wewe ni Mungu ambaye ni Mungu ujibuye maombi, Mungu ufanyie mambo makubwa, Mungu utendaye miujiza, ishara na maajabu. Tunaamini wewe ni Mungu ambaye unajibu maombi kwa wakati, huchelewi, huwai, bali ni kwa wakati wako. Na sisi tunasema wakati wako ni sasa. Sasa tunataka majibu, kwa kuwa wewe ni Mungu uliyesema, ombeni chochote utapewa, tafuteni utapata, na bisheni utafunguliwa. Na sisi tunakuja mbele zako Baba, tunataka majibu yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunainua maombi 12 tunayaleta mbele yako Baba. Tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa baraka zako, tunakushukuru kwa neema yako Baba, tunakutukuza na kuinua Baba.
Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Mungu wa amani. Baba, watoto wako wanao wameinua maombi yao Bwana, wameinua maombi yao Mfalme.
Tunakushukuru kwa kuwa umemjibu kila mmoja.
Mungu ukamjibu kila mmoja mmoja, ukamtendee kwa utukufu wa jina lako Baba.
Tunakushukuru kwa kuwa umetenda na kujibu. Tunakushukuru kwa kuwa umetenda na kubariki.
Asante, umewatendea watoto wako wanao.
Tunakushukuru kwa kuwa umegusa kila maisha ya mtu.
Baba, tunakushukuru kwa kuwatendea Bwana, kwa kuwajibu Bwana.
Tunakushukuru kwa kuwa umetenda na kujibu. Tunakushukuru kwa kuwa umefanikisha na kuokoa.
Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua.
Tunakushukuru kwa kuwa umeokoa maisha ya watu wengi. Tunakushukuru kwa kuwa kila mmoja amepokea majibu ya maombi, kila mmoja amefanikisha, kila mmoja amebarikiwa, kila mmoja ameinuliwa, kila mmoja amefanikiwa, kama wewe ulivyosema kwamba hata kabla hatujaomba unajua nini tunahitaji, Unajua nini tunataka, unajua nini tunataka.
Asante Bwana Yesu, watoto wako wanao umewajibu maombi yao, umesikia mahitaji ya mioyo yao. Mfalme wa wafalme, Mungu wa mbinguni, tunakushangilia Bwana, tunakushukuru Mfalme, Asante Bwana Yesu, asante Mfalme.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa tumepokea majibu yote 12 ya maombi yote 12 kwa jina la Yesu Kristu tumepokea na yote yamekuwa ya kwetu, in Jesus mighty name, amen.
Baba, tunakutukuza.
Shalom, mtu wa Mungu kokote kule uliko. Sasa ni muda wa kujitamkia baraka. Tamka chochote unachokihitaji. Tamka, jitamkie baraka, jitamkie ufungulivu, jitamkie neema, jitamkie ushindi, jitamkie kibali, jitamkie mafanikio. Kama tunavyojua kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni wowote. Inawezekana wewe una wasiwasi kwamba utakuwa umefanyiwa kitu chochote kibaya. Inawezekana una wasiwasi kwenye maisha kwamba utakula nini, utavaa nini, kazi utapataje, biashara utapataje, watoto utapataje, maisha ya furaha utapataje. Inawezekana ni maswali mengi sana yanayokusumbua akilini mwako. Inawezekana umeamka ni asubuhi. Baba, tunajitamkia baraka kwa yoyote yale ambayo yalikuwa yanatusumbua, kwa yoyote yale ambayo yalikuwa yanatuumiza, kwa yoyote yale ambayo yalikuwa yanatutesa. Kwa jinsi ya kibinadamu tunaona ni mzigo mkubwa sana. Kwa jinsi ya kibinadamu tunaona ni matatizo makubwa sana. Kwa jinsi ya kibinadamu tunaona yamekuja kutuua. Wenda unachukiwa kila mahali, wenda kazini haupati kazi, kwenye biashara haupati wateja. Inawezekana magonjwa yamekuwa ni chanzo cha kukosa furaha kwenye maisha yako. Inawezekana matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha yako, mikosi chungu mzima. Lolote unalolifanya limekuwa halileti matokeo hata kidogo. Imefikia hiyo hatua, umejiona umechoka, umekata tamaa na unahisi Mungu kakuacha, Mungu kakuacha. Lakini kumbuka wana wa Israeli wakiwa wanatoka Israeli kwenda Kanaani, wakiwa njiani, wakiwa jangwani, wakalia, wakatoa vilio. Kila matatizo yaliyokuwa yakiwatokea wanalia, wanalia, wanalia. Musa akamlilia Mungu, akamwambia, wana wako umewatoa Misri, unawapeleka Kanaani, nchi ya ahadi, lakini mbona unawatesa? Mbona wanaangamia jangwani? Sikiliza Mungu alichoambia. Akasema, nimesikia kilio chenu, nimeona mateso ya wana wa Israeli, lakini wataniamini. Kwa hiyo ukilia, ina maana unajitenga na mbaraka wa Mungu. Ukilia unajitenga na mafanikio ya kimungu. Ukilia unajitenga na nguvu za Mungu. Mchukulie mama moja ambaye alikuwa ni anateseka, akaja mbele ya Yesu analia, analia, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Sikiliza Yesu alichomwambia. Akamwambia, siwezi nikampa mbwa chakula cha watoto. Kumbe kulia, ukilia mbele ya Yesu unaonekana kama mbwa. Ukilia mbele ya Yesu unapoteza thamani. Ukilia mbele ya Yesu unakuwa ni kitu cha ajabu. Mbele ya Mungu unakuwa ni kitu cha ajabu. Hawezi akasikiliza kilio. Mungu hasikilizi kilio, anaona kiwango chako cha imani. Nataka mtu wa Mungu sasa, anza kupandisha kiwango chako cha imani. Anza kuacha kuona matatizo, acha kuona kutokosa kazi, acha kuona kuonewa, acha kuonewa, acha kuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni mgonjwa tangu kuzaliwa. Acha kuona kwamba wewe unasumbuliwa nguvu za giza. Acha kuona vitu vyote ambavyo vinakuumiza. Anza kuona imani, anza kuona ushindi, anza kuona mafanikio, anza kuona kibali, anza kuona kuinuliwa, anza kuona kutakasika, anza kuona kwamba wewe ni mtu ambaye umetoka level ya chini, umepanda juu. Umeacha kulia, umeanza kuinuka. Umeacha kulia, umeanza kufanikiwa. Umeacha kulia, umeanza kuwa juu na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Nataka nikwambie leo, ukibadili sauti yako unabadili maisha yako. Leo ukibadili sauti yako unabadili hatima ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo amesubiri una msimamo gani, kusikiliza unataka nini, ila sio una shida gani. Yesu Kristo hataki kusikiliza shida yako. Yesu Kristo hataki. Ndio maana watu walivyomleta kijana anaumwa, mtoto wa Yairo, watu wanasema Mafarisayo na watu wengine wanamwambia mtoto ameshakufa. Hata wanafunzi wa Yesu wanamwambia mtoto ameshakufa, acha kutupigia kelele. Lakini imani ya Gairo haikutindika. Imani ya Gairo iliendelea kusimama. Ilipofikia hatua akataka kama kukata tamaa, Yesu akamwambia Gairo, usilie, mtoto yu hai. Gairo, we amini tu, kijana amelala atafu. Alipofika akamwamsha. Kwa hiyo kumbe neema ya Mungu imeshakufungua ukitembea na neno la ushindi. Neema ya Mungu itakufungua pale unapoacha kutoa machozi. Neema ya Mungu itakufungua pale ukianza kumwamini, ukiacha kulilia tatizo lolote. Inawezekana kweli umelala na njaa, kweli unataka kufukuzwa unakopanga, kweli inawezekana changamoto zimekuwa ni sehemu ya maisha yako, lakini hayo yote acha kuyaangalia, acha kuyatazama, acha kuyapa kipaumbele. Mwangalie Yesu, angalia neno lake linakwambia ombeni chochote utapewa, tafuteni utapata. Anakwambia tembea na uhakika, ukiwa na imani utauamuru mti wa mforsayo ng'oka na ukajitose baharini, nao utatii. Utaweza kuhamisha milima. Kwa hiyo imani yako ukianza kuipandisha utapata chochote kile hapa duniani. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaenda kutamka maneno ya baraka, tunaenda kujifungulia malango ya asubuhi, tunaenda kutamka chochote tunachokitaka asubuhi ya leo. Nataka nikwambie kama mtumwa niliyetumwa na Yesu, nakwambia ukitamka chochote leo, kabla ya siku hii kuisha utakuwa umepokea majibu. Na kabla ya wiki hii kuisha utakuwa umepokea majibu. Na kabla ya mwezi huu kuisha lazima majibu yapatikane kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kuinua kiwango chako cha imani. Imani ndo password ya mafanikio. Imani ndo koki ya kufungulia maji uanze kunywa. Imani ndo shilingi ya kununulia chochote unachokihitaji. Imani ndo ATM ya kwenda kuchukulia pesa kwenye ATM. Nataka nikwambie, ukitembea na imani unatembea na majibu ya maswali yote. Kwa hiyo sasa hivi acha maswali, tembea na uhakika wa kila chochote kinachokuumiza. Nyuma yake kuna faida, kuna majibu, kuna mafanikio, kuna kibali, kuna kuinua, kuna kufanikiwa. Acha kulia, anza kushangilia. Acha kulia, anza kurukaruka. Acha kulia, anza kumshukuru Mungu. Acha kulia, anza kumtukuza Mungu. Unapomshukuru Mungu unamtukuza. Unapomtukuza Mungu, Mungu anatenda jambo gumu zito usiloliweza wewe mwanadamu. Pokea baraka, pokea mbaraka wa kustawi, pokea mbaraka wa imani. Tutamke maneno kwa jina la Yesu Kristu. Yote tutakayotamka leo leo lazima tujibu kama alivyosema. Hatuwezi tukamwomba mkate akatupa mawe. Hatuwezi tukamwomba samaki akatupa nyoka, na hatuwezi tukamwomba yai akatupa nge. Tutamke kwa jina la Yesu Kristu. Baba, tunajitamkia baraka kwa jina la Yesu Kristu.
Tunajitamkia baraka.
Tunajifungulia malango kwa jina la Yesu Kristu.
Asante Mungu.
Tunatamka ushindi kwa jina la Yesu Kristu.
Tunatamka ushindi kwa jina.
Tunatamka kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristu. Tunatamka kutolia kwa jina la Yesu Kristu.
Tunatamka ushindi.
Tunatamka kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristu.
Tunatamka baraka kwa jina la Yesu.
Tunatamka kuinuka na kuangaza kwa jina la Yesu Kristu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatamka kuwa nyota zinazong'ara kwa jina la Yesu Kristu. Malango yetu ya asubuhi yamefunguka. Malango ya ushindi, malango ya kibali, malango ya mafanikio, malango ya riziki, malango ya kufanya mambo makubwa kwa njia ya Yesu Kristu, malango ya kupata kazi kirahisi, malango ya kupandisha vyeo kirahisi, malango ya kuinuka na kuangaza kirahisi, malango ya kuwa nyota zinazong'ara hapa duniani kirahisi, malango ya kibali, malango ya kustawi, malango ya kupata watoto, malango ya kupata mume au mke, malango ya kulipa madeni kirahisi, malango ya kulipa madeni kirahisi, malango ya kupata chochote cha baraka, cha kustawi, cha mafanikio. Maisha yetu yamefunguliwa. Baraka ya Mungu iko juu yetu. Kibali cha kimungu kiko juu yetu. Tumefanikiwa, tumefanikiwa, tumefanikiwa.
Tumefanikiwa na kustawi. Tamka, tamka kokote uliko, tamka, tamka baraka. Chochote unachokitaji Mungu ameshasikiliza. Mungu anataka akupe majibu. Anachosubiri wewe ni kutamka. Mungu anataka kujibu. Unachosubiri ni kutamka. Anachokusubiri ni kutamka. Tamka, tamka, tamka baraka. Tamka baraka juu ya watoto. Tamka baraka juu ya kazi yako. Tamka baraka juu ya biashara yako. Tamka baraka juu ya familia yako. Tamka baraka juu ya nyumba yako. Tamka baraka juu ya mume wako, juu ya mke wako. Tamka baraka juu ya mfanyakazi wako. Tamka baraka, tamka baraka juu ya adui yako.
Natamka baraka Baba juu ya familia yetu.
Adui, adui mwombee baraka. Adui, adui mwombee baraka.
Natamka baraka juu yao.
Mtu anayekuudhi mwombee baraka. Mtu anayekuudhi mwombee baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Natamka baraka juu yao. Natamka baraka
Kwenye masomo yako omba baraka, kwenye kazi yako omba baraka, kwenye biashara yako omba baraka, kwenye ofisi yako omba baraka.
baraka, natamka baraka, naachilia baraka juu ya biashara yetu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunapokea baraka, baraka za kustawi, baraka za kufanikiwa, baraka za kufanya mambo makuu kwa njia rahisi.
Imeinuka na kuwa ngazi kwa jina la
Tunatamka baraka, tunatamka baraka, baraka za kuinuka, baraka za kufanya kazi, baraka za kupenya kirahisi kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, natamka baraka mfalme wa falme, natamka baraka katika maisha yetu, kibali cha Mungu
Malango yamefunguliwa, baraka za Mungu zinatuandama, kibali na mafanikio vinatuandama, vimwandame kwa kila moja aliye tamka kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Mungu ni mweza.
Niwaombee baraka watu wa Mungu. Mmeshatamka baraka na imeshakuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaleta watoto wako mikononi mwako. Wanatamka baraka, wanataka baraka, wanataka kufanikiwa. Kama ulivyosema mwenyewe kwenye maandiko matakatifu kwamba baraka za Mungu zinatajirisha na wala hazichangamani na huzuni. Na mimi natamka Baba, kwa kila aliyetamka chochote cha baraka, cha kustawi, cha mafanikio, na ambaye hata hawezi kutamka, Baba kambariki, Baba kamuinue, Baba kamfanikishe, Baba kamtajirishe, Baba kamfungue, Baba kamponye, Baba kamfanyie mambo makubwa ya ajabu na ambayo hata hakutegemea kama angetokea. Miujiza ikatokee kwenye maisha yake, miujiza ya pesa, miujiza ya kazi, miujiza ya biashara, miujiza ya kustawi, miujiza ya kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi, miujiza ya kuzidiwa vyeo, miujiza ya kupandisha cheo kirahisi, miujiza ya watoto kuwa wa baraka, mme kuwa wa baraka, familia kuwa ya baraka, uzao kuwa wa baraka, uzao wa kutolewa, kutovuta bangi, kutovuta sigara, kutoendekeza madawa ya kulevya, uzao wa kutoendekeza ushoga, uzao wa kutoendekeza tabia za ajabu hapa duniani. Baba kabariki, kabariki na kubariki kazi za mikono yao. Kabariki na kubariki kila watakachokifanya, kikawazalie utajiri, kikawazalie mafanikio. Kila watakachokigusa kikafanikiwe kuliko kawaida. Kama watoto wako, wanafunzi wako walivyokuwa wanavua hawapati, ulivyowaambia tu katwike nyavu zenu kilindini, wakazidiwa na samaki. Wakina Petro na mitumbwi yao, walivyoshusha mitumbwi yao, ingia ukavue, wakazidiwa na mafanikio na ushindi. Na mimi natamka kwa watu wote wanaonisikiliza, watoto wako kokote kule waliko duniani kote, na watamkia baraka, watazidiwa na utajiri, watazidiwa na mafanikio, watazidiwa na uzao, watazidiwa na baraka. Mambo yao yatafanikiwa kwa ghafla na kirahisi. Mabaya yote yatawakimbia na kuwakimbia kirahisi sana. Watafanya mambo makubwa kwa njia rahisi na watastawi kila mahali. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, umekomboa utosi wao kwa jina la Yesu Kristo. Umewapa idea za biashara, idea za kazi, idea za huduma. Umewafungulia malango na kuwapa hekima kwa jina la Yesu Kristo. Umewafungulia kipawa cha uso wako, kipaji cha uso wao. Umewapa kibali kila mahali, kila mahali watakakoa. Nataka kama una mafuta yale ya baraka, kajipake yoyote tu yale, paka kwenye utosi wako, ufungue ufahamu wako wa biashara. Lakini paka kwenye kipaji chako cha uso, tangaza, tangaza. Na mimi natamka hapa kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako itang'ara, utakuwa na kibali kila mahali, kazini, kwenye huduma, kwenye biashara, kwa ndugu zako na kila mahali. Kwa jina la Yesu Kristo, paka viganja vya mikono yako, paka dole gumba za mikono yako. Kwa jina la Yesu natamka baraka. Dole gumba zake hizi mtu huyu aliyepaka mafuta, kwa jina la Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu Kristo ataenda kupiga saini ya mafanikio. Dole gumba ndo saini ya mafanikio yako, saini ya maisha yako, saini ya kuchukua cheki, saini ya kuchukua haki yako ya mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu hadi wa 12. Kama ukoo wa Israeli, lazima upate kilicho chako, na kila kilichoibiwa natamka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hivi kuanzia dakika hii wataanza kukupigia simu. Kuanzia muda huu hawatolala, hawatosinzia. Kuanzia sasa hivi, yani hawatatoka kokote waliko, watakuletea chochote. Ni wateja, ni biashara, ni kazi, ni huduma, chochote kile kilicho cha kwako lazima kitakuja na faida juu in Jesus name. Na kila kilichopotea kwenye maisha yako kitakuja kwa speed. Na kama unadaiwa utalipa kirahisi sana kuliko kawaida, na maisha yako lazima yazidiwe na milango ya mafanikio na ushindi. Paka kwenye kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo hayo mafuta. Baba, natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila connection za kumnyang'anya huyu baraka, kila connection za kuchukua baraka kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye fedha, chuma ulete zote zimeharibiwa, na kila kilichotengenezwa kisichoonekana ili kichukue mafanikio ya huyu mtu kimeharibiwa, na mtu huyu yuko salama. Amekuwa salama tangu kuzaliwa, tangu akiwa tumboni, na mrudisha kwa baraka za Mungu. Baraka za Mungu zikamstawishe kwa jina la Yesu Kristo, wala asipate chochote cha kuchukua uchumi wake, bali hata maadui wakarejeshe mali zake, wakarejeshe nyota yake, wakarejeshe mafanikio yake, na akastawi na kustawi na kustawi hadi dunia ishangae, kwa sababu kama unavyosema baraka za Mungu zinawaacha watu wakishangaa. Na huyu mtu huyu anayesikiliza sasa hivi atabarikiwa, atabarikiwa, atabarikiwa hadi dunia imshangae, kwa sababu Mungu anasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Paka nyayo zako kwa jina la Yesu hayo mafuta, na komboa nyayo zako kama alivyonena Asheri. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 32:24, Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa uzao, akubarike mbele za ndugu zake, na chovye mafuta kwenye chovye mguu kwenye mafuta ya upako. Ni nini kitamtokea? Makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba, lakini kadri ya siku zake na nguvu zake ndivyo zitakavyoongezeka. Na mimi natamka paka kwenye nyayo zako dakika hii, saa hii, nguvu zako zinaenda kuongezeka, mafanikio yanaenda kuongezeka, kibali cha kimungu kitaongezeka. Utabarikiwa kwa uzao, utabarikiwa kwenye vyeo, utabarikiwa kwenye huduma, utakubalika mbele za ndugu zako kokote kule, mtu yeyote utakubalika, utakuwa na kibali cha hali ya juu. Inawezekana ulikuwa unachukiwa na watu, unanenewa mabaya na watu, watu hawataki hata kukupa kazi, hawataki kukupa fursa. Fursa zitakuandama, kazi zitakuandama, vyeo vitakuandama, na mambo mazuri yote yanayotamaniwa na mataifa yatakuja. Soma Hagai sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9, anakuambia utajiri wa mataifa utakuandama. Na mimi natamka kwa baraka kwa jina la Yesu Kristo, mambo mazuri yamesha kuandama in Jesus name. Yesu Kristo ameshashusha mbingu, ameshamwaga baraka ziko kwa ajili yako. Wewe ni mwana wa Mungu, mwamini tu utapokea baraka kama mwana wa Mungu. Kumbuka mwana aliyekuwa amechukua haki yake, ameenda akatelekeza, lakini alivyorudi kwa baba yake akamwambia, asitaki kusikiliza makosa yote uliyoyatenda, ninachotaka nataka nikubariki. Kwa Mungu yeye unapokuja, hata kama una makosa, hata kama ulitenda dhambi, hata unapomrejea ukamkumbuka, yeye anamwaga baraka, haangalii makosa yako, angalie affliction zako, angalie changamoto zako, angalie jinsi ulivyotapakanya hapo mbeleni. Wewe mrudie tu, mwambie Mungu, nataka unibariki. Mungu, nataka, nimekukumbuka na kuja kwako, na nimekukumbuka na kuja kwako, mimi mtumwa wako. Nimekumbuka na kuja kwako, mimi mwanao. Nimekukosea, lakini Mungu hataki hata awe asikie kilio chako cha makosa. Anataka wewe umrejee tu, atakubariki. Kama kukubariki nitakubariki, kama kuzidisha nitakuzidisha, kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Hayo ni maneno ya Mungu mwenyewe, na leo atakubariki kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Atakubariki kwa uzao, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Sasa ni asubuhi, nenda kwa ushindi, nenda kwa kibali, Nenda kwa mamlaka ya kimungu, nenda kwa mafanikio ya kimungu. Hakuna chochote kitakachoharibu maisha yako, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma. Chochote kile utakachokigusa tu kitakuzalia utajiri, kitakuzalia mafanikio na utastawi kwa lazima. Hata kama kuna watu walitaka usifanikiwe, watakufanikisha kwa lazima. Wewe unachotakiwa ni kutobeba mtu yeyote moyoni. Watamkie baraka kwa jina la Yesu Kristo. Maadui watamkie baraka kwa jina la Yesu. Watu wanaokuroga watamkie baraka. Watu wanaokunenea mabaya watamkie baraka. Watu wote wanaokuudhi watamkie baraka. Waombe baraka, mtu wa Mungu. Baraka za Mungu zinatajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Na alikwambia mtu Mungu kwamba unapomwombea adui unampalia makaa. Kwa hiyo wewe tembea kwa ushindi, tembea kwa imani, tembea kwa kibali na tembea kwa uhakika, wala usiwe na mashaka na Mungu, kwa sababu Mungu akitamka neno lazima litimie. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea nyota yako kung'ara, maisha yako kung'ara, biashara zako kung'ara, uzao wako kung'ara, familia yako kung'ara, maisha yako kung'ara, kazi yako kung'ara, cheo chako kung'ara, mambo mazuri na makubwa ya kutokea kwa ghafla, lakini mambo mabaya yote duniani kote yaondoke ghafla. Kukosa kibali kupotee ghafla, lakini kuzidiwa na kibali kila mahali utakakokuwa, kwenye vyeo, kwenye siasa, kwenye huduma, kokote kule, hadi utakuwa rais wa nchi, hadi utakuwa bilionea mkubwa, hadi utakuwa mfanyabiashara mkubwa, hadi utakuwa mtu mwenye heshima mtaani. Utamiliki malango ya maadui na watu wa giza hawatokushinda, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunakoushinda ulimwengu, nayo ni imani yako. Mtu wa Mungu, tembea kwa imani, tembea kwa uhakika. In Jesus mighty name. Be blessed. Shalom.